Kuumwa kichwa kidogo kunaweza malizia na wewe kukufa. Kaboil kadogo hivi kanaweza malizia na kansa. Wewe hujui shetani wewe. Bwana asifiwe. Hana mamlaka, hana mamlaka isipokuwa mpende. Hana mamlaka juu ya afya yako, hana. Tulisema kenye anakuja kufanya ni kucheck, anakuja ana check aone kama unajua. Akicheki hivi aone hujui, atakusumbua ndio hujaiona. Lakini akipata uko macho hivi, huko hatarudi tena. Ataenda akae kidogo arudi aone kama ulisahau. Lakini akiona hujui, utaishi kusumbuliwa hapo na madawa. Endelea tu kupenda madawa. Mimi nachukia dawa kabisa. Ndio niweke dawa kwa mdomo. Takuwa nimekaa. Mimi sipendi dawa. So, the third message is that we have victory over Satan. Tuko na ushindi juu ya shetani. Alafu the burial of Jesus. The burial verifies his death. Matthew 27, 59 to 60. Matthew 27, 59 to 60. So wakati Kristo anakufa, ili verify wakati alizikwa, ili verify amekufa. Ilithibitishwa amekufa kwa sababu ilibidi azikwe na akae siku 3 pale ndio mission imalizike. Ndio aseme, ndio ile kazi alisema imemalizika, imalizike by manifestation. Ilibidi akae pale siku 3. So wakati amezikwa ilidhihirisha amekufa. Hakuwa anajifanya. Simtupe Matthew 27. Itakuwa faster mkitupea. Matthew 27 59. So kuzikwa kwake ilidhihirisha amekufa. Juu angejifanya. Joseph took the body, wrapped it in a clean linen clothing. Next verse. And placed it in his own new tomb that he had cut out of the rock. He rolled a big stone in front of the entrance to the tomb and went away. So akachukua mwili ya Kristo akaenda akaiweka kwa kaburi yenye alikuwa amechimba yake, na haikuwa imewekwa mwili ya mtu mwingine, pakawekwa jiwe kubwa, alafu akaenda. So ikasiliwa na mawe, proof amekufa, kwa sababu ilibidi akufe ndio hiyo process ikuwe complete. Another thing is that the burial, when he was buried, prophecy was fulfilled. Unabii ulitimia. Isaiah 53 verse 9. Unabii ulitimia. Kwa sababu kukufa kwa Yesu kulikuwa kumetabiriwa. So prophecy had to be fulfilled. So kukufa kwake, kuzikwa kwake, sorry, ili signify unabii.